Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Kwa mara nyingine, wekundu wa Msimbazi imeweza kuishusha timu daraja, ambapo tulishuhudia Simba iliweza kufanya hivyo kwa Ruvu Shooting mara baada ya kuwafunga 3-1, na siku ya leo Simba wameweza kuifunga Polisi Tanzania bao 6-1. Bao hizi sita zimeweza kuifanya Polisi Tanzania kuweza kushuka daraja katika ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2021, kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ifahamike kwa upande mwingine, magoli ya Simba sita siku ya leo yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeufurahia uwezo wa Sadio Ntibazonkiza siku ya leo, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako kuelekea katika mwisho wa ligi ambapo tunashuhudia timu zote zimebakiza mechi moja moja. Je, nani atafanikiwa kuibuka na kiatu cha ligi kuu ya NBC? Je, ni Mayele ama Sadio Ntibazonkiza? Hebu shuka hapo chini uka comment nani ataibuka mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC. Ifahamike Simba siku ya leo katika dakika ya 15 kupitia kwa mwamba Sadio Ntibazonkiza aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza akipokea pasi safi kutoka kwa Kibu Dennis, lakini dakika 20 mwamba Sadio Ntibazonkiza akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na kabla ya kwenda mapumziko klabu ya soka ya Simba kupitia kwa Sadio Ntibazonkiza dakika 26 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, ni hat-trick kwake akipokea pasi safi kutoka kwa Wanda Kidi Peter Banda, ambapo imemchukua dakika 11 mchezaji Sadio Ntibazonkiza kuweza kufunga goli tatu, yani hat-trick. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mpaka half time Simba walikuwa wakiongoza bao 3-0, lakini katika kipindi cha pili Simba dakika 64 kupitia kwa Israel Patrick Mwenda akipokea cross safi iliyopigwa na Shomari Salum Kapombe akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la 4, na bao la tano la Simba limefungwa na mwamba Sadio Ntibazonkiza katika dakika ya 79 akipokea pasi safi kutoka kwa team captain John Raphael Bocco, na bao la mwisho la Simba limefungwa dakika ya 90 kupitia kwa Sadio Ntibazonkiza akipokea pasi safi iliyopigwa na mchezaji Kibu Dennis. Kwa hiyo Sadio Ntibazonkiza ameweza kufunga goli tano katika magoli sita ambayo Simba wameweza kuyafunga siku ya leo. Na bao la kufutia machozi kwa upande wa Polisi Tanzania limefungwa dakika 85 kupitia kwa Henoki Mayala. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa sasa Sadio Ntibazonkiza amefikisha goli 15 katika orodha ya wafungaji magoli kunako ligi kuu ya NBC, akimkaribia Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa ana goli 16 na zimesalia mechi moja moja. Yanga wamesalia na mechi dhidi ya Tanzania Prisons kule Mbeya, huku Simba wamesalia na mechi moja dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Michezo yote itachezwa tarehe 9 ya mwezi wa 6 2023. Sasa kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza mara baada ya kushinda goli tano, basi ameweza kuibua vita mpya katika orodha katika mabao kunako ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi, ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Simba ameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Anaandika hivi: mchezaji wa kwanza kwenye ligi ya Tanzania kufunga goli tano kwenye mechi moja, tunataka kiatu. Huu ni Ahmed Ali akimaanisha kwamba Simba kwa sasa wanakitaka kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Lakini kupitia afisa habari wa kikosi cha Yanga Bugatti Haji Sunday Manara, na ameweza kutoa neno. Manara ameweza kusema hivi: mnasubiria niandike lolote Kuhusu hizo tano, aku hainihusu. Mimi nipo na washikaji zangu tunakula bata tukifurahia ubingwa wa ligi kuu ya NBC. NB, ukitaka kujua raha ya ubingwa waulize mashabiki wa klabu ya soka Yanga. Huyo ni Manara akimaanisha kwamba goli tano ambazo amezifunga Sadio Ntibazonkiza yeye hazimuhusu, yeye anafurahia ubingwa kwa sasa. Nenda eneo la comments ka comment. Je, kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC nani atakibeba? Ni vita kati ya Mayele ama Ntibazonkiza? Na mechi zimesalia moja moja. Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.